Nipende kurudia kile kitu nilichowaahidi. Nilisema nitakapochaguliwa kuwa makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa, nitaenda kuleta usawa, nitaenda kutenda haki, nitaenda kutengeneza baraza lenye uwazi, baraza lenye ushirikishwaji kwa wanawake, baraza lenye nidhamu. Ninaomba pale mtakapoona ninaenda tofauti, nionyeni kwa upendo. Mimi ni msikivu, mimi ninashauriwa na ninakubali kushauriwa. Kwa msiniogope, mimi ni mwenyekiti wenu mkoa wa Mbeya, mnanifahamu, mnanijua. Ninaomba lolote ambalo mtaona liko tofauti, naomba ushirikiano wenu. Ninawaahidi kwamba kile nilichokizungumzia kwenye sera zangu nitaenda kufanya hivyo. Peoples. Lakini pia nikishukuru chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa kunipa ridhaa ya kugombea makamu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa. Salamu zangu ziende kwenye chama. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu uko hapa. Lakini pia kwenye chama changu ninaomba kupitia mkutano huu, kupitia wanawake hawa, kama nilivyoahidi kwamba tunataka usawa, ushirikishwaji, ninaomba chama changu popote pale wanisikiapo kwamba sisi wanawake tunaweza, basi tunaomba hata nafasi pale taifa, hata wanawake waweze kuonekana kwenye kurugenzi ambazo zimebaki. Tuna wanawake wenye uwezo, tuna wanawake wasomi, tuna wanawake wenye maadili ambao watatupa dira ya chama chetu. Tumesema tunahitaji mawazo tofauti tofauti. Tunaomba Mheshimiwa mliopo hapa, wajumbe wa kamati kuu, utufikishie salamu leo hapa. Naongea kama makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa kwamba tunahitaji wanawake wawekwe hata kwenye kurugenzi zilizobaki kuweka usawa, tutofautiane na Chama cha Mapinduzi. Peoples. Nimemsikia kiongozi wa UWT anasema wao watakabiliana na sisi, wao wana baraza kubwa kuliko sisi. Nataka nitume salamu kwa mwenyekiti wa UWT kwamba Chadema siyo ya mchezo mchezo. Chadema ina wanawake wanaojitambua. Wanawake wa Chadema hawabebwi kwenye mabasi kupelekwa kwenye mkutano. Wanawake wa Chadema wananunua sare zao, hawagawiwi bure. Wanawake wa Chadema wanatoa hela zao kwenda kushiriki mikutano ya chama chao. Sasa nataka nikwambie Mwenyekiti wa UWT Taifa wa CCM kwamba tuna tofauti kubwa BAWACHA na UWT. BAWACHA wa Chadema anaowaona hawasafirishwi, hawanunuliwi sare, hawapewi posho, wanawapigania Watanzania kwa sababu tuliahidi mabadiliko. Sisi wanawake wa Chadema tunaahidi mabadiliko katika nchi hii kwamba yatatoka baraza la wanawake Chadema, na tutakuwa mstari wa mbele kupambania haki za wanawake. Tutakuwa mstari wa mbele kupinga viongozi wa Chama cha Mapinduzi aliowaajiri Mheshimiwa Rais Samia ambao ni kama kina Chalamila. Hatutakubali udhalilishaji aliofanya Chalamila. Mimi sio saizi yangu, lakini lazima nimjibu kwa sababu ni mwanamke. Bila mwanamke Chalamila singezaliwa. Bila mwanamke, yani nawaza kwamba huyu mke wa Chalamila, je, hana ushauri kwa mume wake? Sisi wanawake wa Chadema BAWACHA tunapinga vikali kauli ya Chalamila. Ametudhalilisha wanawake pamoja na waume zetu mliomo humu, kwamba nyinyi ni walevi, hamwezi kuwahudumia wake zenu, lakini amesahau kwamba anachezea kodi zetu tunazolipa kodi. Ninaomba Mheshimiwa Rais Samia, popote ulipo, tunakuheshimu. Tunaomba hatua kali zichukuliwe dhidi ya Chalamila kwa udhalilishaji wa sisi wanawake. Baada ya kusema haya, ninaomba wanawake wote mliopo hapa, mliokuja kwenye mapokezi yangu, kuanzia hii leo tuende kwenye siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi, tumuonyeshe mwenyekiti wa UWT kwamba sisi sio umoja wa wanawake Tanzania kama alivyosema mwenezi wangu. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kusema, ninaomba mniunge.